Asanteni.
Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, the Deputy President, mawaziri wenzangu, makatibu, viongozi wa kutoka county, all the governors here present, na wajumbe na vijana wote ambao wamefika, hamjambo? Vijana hamjambo? Asante sana. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii fupi kwanza niwajulishe wenzangu ambao wamefika hapa siku ya leo, kwa sababu mradi huu unatekelezwa na wizara mbalimbali pamoja na idara nyingi ya serikali. Hapa kati yetu kuna waziri wa mambo ya kilimo Mheshimiwa Mutahi Kagwe ambaye yuko hapa na sisi. Tuko na waziri Alice Wahome, waziri wa mambo ya mashamba na mambo ya ujenzi. Tuko na waziri Daktari Alfred Mutua ambaye ni waziri wa leba, yuko hapa na sisi. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwajulisha mawaziri wenzangu, niruhusu tu kwa dakika moja niweze kusema kwamba leo nataka niseme kwamba ni pongezi, pongezi kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu mradi huu ambao leo unawafaidi vijana wa hizi kaunti nne na Kenya nzima kwa ujumla, ni mradi ambao umewalenga vijana ili kuwapatia uwezo kwanza wao wenyewe waweze kujiajiri, waweze kuwa na uchumi mzuri katika nyumba yao, katika familia, katika jamii na katika taifa la Kenya. Hapo awali tulikuwa na mradi sawia, na Mheshimiwa Rais, naomba nikupongeze sana kwa sababu mradi kama huu miaka ile iliyopita uliweza kuwa na mabilioni mengi, lakini haukuweza kufahamika wala haukuweza kujulikana umemfaidi nani. Lakini kwa maagizo yako Mheshimiwa Rais, uliagiza Wizara ya Youth na Wizara ya Mambo ya Ushirika ili waweze kutengeneza huu mradi uwe ni mradi ambao unaweza kuwafikia vijana moja kwa moja na pia uwe ni mradi wenye uwazi. And therefore, Your Excellency, you directed that we redesign a project which is going to be transparent and accountable. And today we are here because of your direction. This project is reaching out to the youth of our country without any challenges because we are employing technology. Mheshimiwa Rais, pongezi kwa sababu umewajali vijana. Kwa hivyo nataka kuwapongeza sana wale vijana ambao leo watatoka hapa na mtaji wa kufanya biashara, kwa sababu wao wenyewe pia, mbali na kwamba serikali imeweka fursa, wao wenyewe wametumia nafasi hiyo wakaweza kujituma hatua kwa hatua ili waweze kufaidi kwa huu mradi. Kwa hivyo nataka kuwapongeza sana hawa vijana zaidi ya 6,000 ambao leo watafaidika, kwa sababu mbali na kwamba serikali iliweka sera, mbali na kwamba serikali iliweka fursa, wao wenyewe ni vijana ambao walijituma. Because we have a lot of strategic opportunities in government, and therefore young people have an opportunity to be proactive and follow up all steps to ensure that they benefit from the projects that the government is rolling out. Your Excellency, mwisho nataka kuhakikishia kwa niaba ya wenzangu ambao tunatekeleza mradi huu, vile vitengo vingine mbali na hii biashara pia viko tayari, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaviweka wazi ili vijana waweze kufaidika. And we'll continue to mobilize youth in our country so that they can participate in the transformation that you have a vision that this country moves to the first world. Mheshimiwa Rais, naomba nikomee hapo na nichukue nafasi hii kwa heshima niweze kumuita Profesa Kithure Kindiki, naibu rais, Ambaye yeye ndiyo fire mwenyewe, na naomba tumpigie makofi akija kuongea na sisi. Karibu sana Mheshimiwa Deputy President, na wewe ndio fire, na leo ni noma na kila kitu ni fire. Karibu sana Your Excellency.